Niliwaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, na hakuna vile ajira inapangwa ati ajira itapatikana. Haiwezi kupatikana, itapangwa mpaka ipatikane, si ndio? Ndio mnaona mimi napambana na wale wanataka kuzuia hii maneno. Kuna watu wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii program. Mimi nawauliza, saa hii Kenya vijana 120,000 wanafanya kazi katika mijengo ya housing mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Wewe unaenda kusimamisha hiyo mradi, unataka hao watu 120,000 waende wapi? Mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, unanielewa? Na kwa sababu ako na pesa, anaenda kotini, ananunua wakili, anaenda kotini, anahongana ati kazi ya hawa vijana wengine isipatikane. Na ni mtu na unajua, wacha niwaeleze hii Kenya, unajua kuna watu hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawaelewi kulala njaa ni nini, hawajatembea barabarani wakitafuta kazi mpaka kiatu inakatika, they don't know. Ndio unaona wanaenda kotini wanazuia kazi ya wengine, na nimewaambia hata kama wanaringa ati wako na pesa, ati wataenda kuhongana kotini, ati watanunua sijui mawakili, mimi nimewaambia wakili ya hawa watu ambao hawana pesa ni mimi, si ndio? Na kwa sababu mimi siwezi kuhongana kotini, pale kotini ufisadi, mimi nitaenda nifyeke, nimalize kotini, nimalize mambo ya ufisadi kotini, si ndio? Kwani nyinyi mnataka nitumie pesa yenu ya ushuru ati niende nilipe mtu kotini nimuhonge? Tayari mimi tumenegotiate na watu wa Marekani, watu wa Ujerumani, watu wa Canada, watu wa UAE, watu wa Saudia, watu wa dunia mzima kule Ufaransa, ya kwamba watatupatia nafasi ya ajira katika mitandao inaitwa digital jobs. Kazi utafanya ukiwa hapa Ol Kalou, lakini unafanya kampuni iko Marekani. Kazi yako ni kufinya kompyuta hapa. Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta hapa hapa nyumbani? Kufinya tu kompyuta itaweza kukushinda?